Sasa.
Iko sawa? Ladies and gentlemen, my name is Ruben Mamachi, and today, Jesus Christ, 13th February 2023, we are celebrating World Radio Day. Na niko hapa, we are having a panelist comprising of big, big names in the media industries, specifically in Taita Taveta County. Tuta first. Yeah.
Oh, thank you, Mwamachi, and thank you for having me tonight. My name is Lina Mwamachi. I'm a radio journalist working for a local radio station.
Yeah, you can name.
I work for C and I'm a multi-award winning, and I'm happy to be here tonight.
Yeah, ladies and gentlemen, good evening. My name is Innocent Kiriga. I work for Radio Angu FM here in Voi. I appreciate being with you here, and I'm ready to give whatever we have to make the day a success.
Mm-hmm.
Naam, natumia Kiswahili. Naitwa Joel Mburia, nafanya na runinga ya K24 sawia na redio.
So Mr. Joel, kuna umuhimu gani kwako wewe kwa sisi ku Day?
Naam. Naam, kwa mtazamo wangu ni kwamba redio ni kigezo muhimu sana katika ulimwengu wa sasa, japo imekuja ikikuwa iko digital,
Mm-hmm.
kimeweza kulainisha watu kuelevuka, mataifa kuelevuka na ujumbe fulani kama wa maendeleo kufikia watu walengwa, kwa sababu zamani hakukuwa na mambo kama hayo.
Mm.
Siku ya redio tunafurahia kwamba imesaidia pakubwa maendeleo na miundo msingi mingine kila mahali ulimwengu.
Bi Lydia, Lina. Uh-huh. Of what importance is there as for us to celebrate World Radio Day?
Okay, I'll say there's a very big importance to celebrate radio today because it has come from far and yale yote ambayo tunashuhudia sasa hivi ni hatua ama ni safari ilianza wakati mmoja na hatua, na sasa tumefika mahali tulikofika.
Mm-hmm.
So nafikiri kuna mchango mkubwa ambao redio imeweka katika jamii ambalo ni jambo la busara zaidi tukiwa kuwataka jamii kwa ujumla, umma kwa jumla, viongozi na serikali kwa jumla vile vile kuthamini sana chombo hiki redio, kwa sababu unajaribu kutafakari wale watu mashinani wanapata vipi habari, na ni kupitia redio, kwa sababu si wote ambao wako na runinga kwa nyumba, si wote ambao wanaweza kupata hizi simu za smartphone ambazo zinaweza kuingia kwenye mtandao ukaweza kuangalia vitu kama vile, lakini kupitia kwa redio unapata kujua mambo mengi. Nani mtu atabeba chombo chake mfukoni, ataendelea kusikiliza redio na bila shaka atakuwa anaendelea kufahamu yale yanayoendelea.
Naam, asante sana. Siku tunavyoiadhimisha siku ya redio ulimwenguni, redio ikiwa kiungo muhimu sana ama chombo muhimu sana katika jamii, na imekuwa pia njia mojawapo ya kupitisha ujumbe, kufahamisha, kuelimisha na hata kuburudisha na kufurahisha jamii kwa ujumla. Redio imekuwa ikicheza ama ikichukua nafasi kubwa zaidi kuweza kuzuia na mambo mengine ambayo kidogo yanaenda kinyume na jamii. Kusherehekea siku ya leo kwangu naona ni jambo muhimu sana, kwa sababu inatupa uwezo sisi ambao tunafanya katika redio kuweza kujieleza zaidi na pia kuweza kufurahia na kufanya wengine pia waweze kujua umuhimu wa redio na kufurahikia zaidi.
Mm-hmm. Shukran. So in the past 15 years or so, so much has happened in the media industry as bwana tulitoka from analog to digital.
Naam.
Wewe ukijiangalia for the years you've worked kwa media, umewitness transition gani? The dynamics from how you started na mpaka saizi.
Naam, ni kwamba sasa hivi nimeweza kuangalia maisha ya kote kote, ya zamani na ya sasa.
Mm.
Na radio ni kwa mfano Kenya ni KBC peke yake, Channel 1 ambayo ile mnatangaziwa na KBC peke yake, na saa 6 usiku wanafunga, ndipo saa 11 wanaanza kufungua kwa wimbo wa taifa.
Naam.
Lakini leo Kwa sababu ni ulimwengu wa sasa. Radio ni kila mahali, ni 24 hours, eh? Na watangazaji pia hawachoki, ni usiku wote, japo analala ni 1 hour peke yake, na vipindi ni vingi, kwa sababu zile mbinu za kufikisha ujumbe kwa jamii ni nyingi tu, sababu zinawezeshwa na ile digital world, kwamba ukitaka kufikia mtu ako Marekani ni rahisi kuliko zamani. Na ukigundua pia kwamba zamani radio ilikuwa lazima utumie pengine booth za kupiga simu, leo ni digital, ni simu peke yake, unamalizana na radio. Kwa hivyo ni ulimwengu wa zamani ulikuwa polepole sana, unakuwa polepole. Leo radio ni kila mahali, kila mtu anaweza ku own radio kwa sababu pia imekuwa rahisi.
Kwa hivyo kazi imerahisishwa.
Kazi imerahisishwa ya ujumbe na pia ya ku own, uwe ukisema kwamba mimi nina redio yangu. Zamani haingekuwa hivyo kwa sababu pia malipo ya leseni ilikuwa juu. Sasa hivi yamewezeshwa kwamba vikundi fulani vinaweza kusema sisi tuko na redio yetu, ama mimi niko na redio yangu, kwa sababu ni maisha yanasonga, na jinsi ulimwengu unavyosonga redio inakuwa hivyo hivyo. Naam.
Shukran. Lina Mwamachi, we've been talking behind cameras na umesema pia you've been in the media industry for like 7 years, sio? So kwako wewe more than 7 years. Yeah. The dynamics, what have you witnessed zenye zilikuwa mwanzo na saizi?
Okay, kwa ufupi zaidi nitasema kwamba redio imechange ama imebadilika kwa kiasi kikubwa. Okay, kuna kipindi wakati unaenda kusoma labda taarifa, unatumia labda makaratasi na mambo mengine kama yale. Sasa hivi kuna tarakilishi ambazo tunatengeza habari pale, unaweka pale, unapokwenda kwa studio, unakwenda tu kusoma habari ambazo tayari zimeandaliwa pale. Yaani kazi imerahisishwa, imekuwa rahisi sana. Na vile alivyosema mwenzangu Mburia ni kwamba ulimwengu unakimbia mbio sana. The world is moving so fast. So saizi kila kitu kinafaa kuchange. So I think mahali imefika sasa ni pia sisi kufuatana na ulimwengu jinsi unavyokwenda. Maana sasa hivi nafikiri pale tunapoelekea ni kwamba tutaachana na mambo ya radio at some point, labda zita phase out, TV pia zitakwisha. Maana sasa hivi mimi nitachukua simu yangu ya mkononi, nitaangalia news kwenye simu, nitasoma gazeti kwenye simu, nitaangalia TV kwenye simu, nitafuata vipindi ninavyopenda kwenye simu. So kila kitu kinaenda kikiphase. So redio pia tutasema kwamba imebadilisha mambo, kwa sababu kitambo TV tungeangalia tu news za KBC peke yake, lakini sasa hivi vituo ni vingi. Nilikuwa nasikiza ripoti ambayo ilikuwa inatolewa na CA ama Communication Authority of Kenya, na wakasema kwamba saa hizi kuna redio 13 ambazo ni za kiserikali, alafu ziko 31 ambazo ni za watu private ama ni private radios, alafu ziko zingine 331 ambazo ni za kijamii, community radio. Wako watu 2,200 ambao wanangoja kupata leseni ya kupewa idhini ya kufanya redio zao. So unaona transition imekuwa nyingi, na sasa hao wengine wanaosubiri, je, tunakwenda wapi? Kwa sababu ulimwengu unakwenda mbio, kila kitu kinabadilika. What do we do? Where do we go? Thank you.
Yes, Mr. Kiriga.
Ya, kwa miaka 14 nimekuwa kwenye redio na nikijaribu kuangalia miaka hiyo ya mbeleni na sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana nimeona. We in the world of competition, na vile watu wanasema kwamba ama vile wenzangu wamesema zinazidi kuongezeka, zinazidi kuongezeka. Kwa hivyo lazima uende mbio zaidi. In radio content matters a lot. So ukiwa kidogo huna ile content, automatically yule mwingine anakimbia upande ule mwingine. Akikimbia upande ule mwingine, umebaki na nani? Umebaki peke yako. Hiyo inakwambia nini? Unakufa ama unafunga ama mwanzo wako wa kwanza kuisha. Kwa hivyo lazima uende mbio sana, unlike miaka hiyo ya nyuma kulikuwa kidogo hamko wengi ama redio si nyingi. Najua tu kivyovyote vile niko na following nitafuatwa, niko na following nitasikizwa, lakini saa hii lazima uende ukuwe na kitu tofauti, ustand out from others, iwe kwamba huyu siwezi kosa kumsikiza, redio ni sikio, siwezi kosa kumsikiza. Na usipokuwa na hiyo content kwa redio sahihi, maanake ni nyingi, ukweli ni kwamba utakuwa umepoteza, utakuwa umeelekea wapi wakati
Kwa hiyo kwako wewe kitambo ilikuwa ni kugumu.
Kwa sababu kuna chipuka talanta, watangazaji wanakuja wengi wanakuja Content pia ndio hiyo.
Na content pia.
Kwa hivyo lazima uende mbio ili uwe katika Hiyo level ambayo iko sasa hivi. Naam.
Naam, so sitaki tujilimit kwa radio peke yake, manake it's media industry in general. So we have witnessed a number of journalists quitting mainstream media na they are joining private sectors, wako huku huku, wengine pia their specific hustles. Na why do you think this is happening, Mr. Joel? Kwa nini watu wa quit their main job ama mainstream waingia kwa hizi side hustles?
Naam, nafikiri kwa mtazamo wangu ni kwamba kabla sijaingilia hilo, tukumbuke pia kwamba redio ni muhimu kwa sababu imeletwa pia kabila zote.
Naam.
Chukua mfano Kikamba, Kitaita, redio zangu alivyosema.